Kwa sababu serikali imesingizia sheria, mimi nilichukua hatua kama mbunge. Rais alipopiga simu Mbezi akasema kwamba kama wabunge wanataka upana barabara urekebishwe wapeleke mswada wa sheria bungeni. Nilileta mswada wa sheria wa marekebisho ili barabara yote iwe mita 60, lakini serikali ikakaa njama na katibu wa bunge aliyekuwepo Dr. Kashililah kuzuia mswada. Ni lini sasa serikali itaachana na hizi njama na itakubaliana na kauli ya rais na mswada utaletwa hapa bungeni ili barabara hii iwe na upana wa mita 60 kama zio barabara nyingine nchini?
Kwa mujibu wa kanuni zinazoendesha Bunge, sehemu ya 4 ya kanuni zetu zinaonyesha mpangilio wa shughuli katika bunge letu. Sehemu ya 5 ya kanuni zetu inaonyesha mpangilio wa namna majadiliano yatakavyofanywa ndani ya Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kwa faida ya Watanzania, si kweli, si kweli, si kweli kwamba serikali ilikula njama na ofisi ya Bunge ili kuzuia mswada wowote ambao uliletwa.
Serikali katika majibu yake imesema kwamba upana huo wa mita 120 ni kwa mujibu wa sheria ya barabara ya mwaka 1932, sheria ambayo kwa sasa haipo, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya barabara ya mwaka 2007 kifungu cha 62.41 sheria hiyo ya mwaka 1932 ilifutwa. Kwa hiyo maana yake tafsiri yake ni nini? Serikali ilifanya bomoa bomoa haramu, ilifanya bomoa bomoa ambayo ni kinyume cha
Sheria hizi zilivyokuwa zikitungwa zilikuwa zinatazama maendeleo ya barabara siku za usoni na wala sio siku ya nyuma. Na ukizisoma sheria hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, zilikuwa zinaainisha barabara. Kwa mfano hii sheria ya mwaka 1932 ilitaja kabisa barabara kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Ruvu na maeneo gani yawe na ukubwa gani, eneo jipi liwe na ukubwa upi, kwa ajili ya kuzingatia maendeleo na ukuaji wa shughuli za kibinadamu. Kwa hiyo ni mshauri Mheshimiwa Mnyika, ziko taratibu za kuhakikisha kwamba kama kuna barabara unatakiwa itajwe maboresho, ziko taratibu ambazo zinaanzia katika halmashauri na mamlaka ambazo zinasimamia barabara. Atumie fursa hiyo kuwasiliana mamlaka yake upande wa serikali ya manispaa ya Kibamba ili kuweza kuleta maombi. Na kwa sheria hii namba 13 inampa nafasi Mheshimiwa Waziri kupitia maombi kutoka kwenye mamlaka zinazosimamia barabara kuona kama kuna eneo linaweza likafanyiwa.